Naam. Qala almuallif rahimahullah wa zakatul fitri wajibatun ala kulli muslimin, na zakatul fitri ni wajib juu ya kila Muislamu, juu ya kila Muislamu. Idha fadulat an qutihi, idha fadulat, pindi itakapozidi, an qutihi, chakula chake, wa quti man yaqutuhu, na chakula cha wale anaowalisha. Kata ya kutu, kama vile kala ya kulu, alafu kuna kala ya kilu. Idha fadulat an qutihi, itakapozidi chakula chake, wa quti man yaqutuhu, na chakula cha wale anaowalisha. Yauma al-idi, ile siku ya Idi, wa lailatahu, na ule usiku wake. Yauma al-idi wa lailatahu, na usiku wake. Yani ili mtu awajibike kutoa zakatul fitri, anatakiwa ile zaka anayotoa zakatul fitri iwe imezidi chakula chake. Yani mfano wewe una kilo 2 nyumbani kwako, halafu wewe hiyo kilo 2 unataka kuitoa na huna nyingine, sasa utakula nini? Watoto nao? Au wewe kilo 2, mkeo kilo 2, watoto kilo 2, tujalie mko watatu kilo 6, halafu kuna nyinyi mna kilo 8. Kwa hiyo pale iliyozidi ni kilo ngapi? Kilo 2. Kwa hiyo ile kilo 2 ndio unaotoa, kwa sababu imezidi chakula chako na chakula cha wale unaowalisha. Kwa kile kinachozidi ndio unachotoa zakatul fitri. Kama hakijazidi hautoi, wewe bado ni fukara, subiri na wewe upewe.
Hapo hapo mwalimu.
Naam.
Maana kuna wengine ni wakulima na magunia na magunia. Sawa. Sasa ana magunia na magunia. Kwa hiyo sasa amekoboa, mahesabu yatakuja kwa kile alichokikoboa ama kwa ule mchele wote ambao
Maana yake kama yeye ana magunia huyo haina mjadala, huyo atoe. Maana yake ana chakula kingi. Atoe tu. Sisi hapa tunamzungumzia yule ambaye ana mwenye sifa ya kutakiwa kutoa zakatul fitri, awe chakula anachotoa ni kile ambacho kimebaki katika matumizi yake. Yaani mfano mtu anakuambia shekhe, naomba 2000 hapo. Kwa hiyo unampa 2000 baada ya kutoa nini? Matumizi yako. Ukaona 2000 ndio imebakia ndio unampatia. Kwa hiyo zakatul fitri shekhe asema idha fadulat, ikiwa imezidi, anachotoa ni kile ambacho kimezidi, anquti, katika chakula chake, wa kuti man yaqutuhu, na chakula cha wale anaowalisha. Yauma al-idi, ile siku ya Idi, iwe chakula ambacho uko nacho kinakutosheleza siku ya Idi, wa lailatahu, na ule usiku wake. Sio chakula unakula leo kimeisha na kesho pia. Kwa hiyo kitakachozidi hapo ndio watu wa zakatul fitri. Wa hiya arba'atu amdadi, na hiyo zakatul fitri ni arba'atu amdadi, vibaba vingapi? Vinne. Bimuddi nabi, kwa kile kibaba cha nani? Cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani kwa maana kipimo kitachukuliwa kile kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao kwa sasa wanaochuoni wamejitahidi ni kilo 2 na robo, kama tumekwenda sana ni kilo 2.5. Watajibu niyatu, na itawajibika nia, fil jamii, katika zaka zote. Zakatul fitri ukitoa unuie, zakatul almali ukitoa unuie. Watajibu niyatu fil jamii, na itawajibika nia katika zaka zote.
Mlango umeisha hapo. Qala almuallif rahimahullah, wala yajuzu an yasrifa zakata, na wala haijuzu kuielekeza zaka. An yasrifa azakata, kuielekeza zaka, manake kuitoa zaka. An yasrifa zakata, kuitoa nini? Nilisema alifu na lam inakaa niaba ya nini? Ya mudhafu ilaihi. Hapo kuna mudhafu ilaihi ameondoshwa, ambaye ni nani? Zakata almali. Umeona? Wala yajibu wala yajuzu wala haijuzu an yasrifa zakata, manake an yasrifa zakata almali, haijuzu kuitoa ile zakatul mali walfitrati, ay wa zakata alfitri, wa zakata alfitri illa ila hurri, isipokuwa ampatie mtu ambaye yuko huru. Azakatu, zakatul mali, walfitra na zakatul fitri haijuzu kuelekezwa, haijuzu kupatiwa illa ila hurri, isipokuwa apatiwe mtu ambaye yupo huru, muslimin, tena akiwa ni Muislamu.
Muttasif.
Muttasifin bisifati ahadi lasnafi, muttasifi akiwa amesifika bisifati na zile sifa ahadi lasnafi, za moja katika wale watu nane. Haitakikani kuielekeza zaka isipokuwa kwa nani? Kwa mtu aliyekuwa huru tena Muislamu. Maana yake kama ni mtumwa hutakiwi kumpa zakatul mali wala kumpa zakatu fitri, kwa sababu hatofaidika nayo. Maana yeye na zaka yake wao ni mali ya nani? Ya bosi. Tumeelewana? Yaani mtumwa kama wewe ulivyo, wewe na mali yako na mkeo nyote ni mali ya baba. Tumeelewana? Kwa hiyo kila kitu ni mali ya nani? Ya mzee. Mtume alimwambia sahaba hivyo, wewe na kila kitu chako ni mali ya babako. Imekaaje? Unakataa? Unauliza imekaaje na haukatai. Ni mali ya baba.
Madingi wakatuuza wenyewe waelewe.
Ni mali ya baba. Yaani wewe hapo ulipo na kila kitu chako ni mali ya baba. Hilo la hakuna mjadala hapo sheikh. Kuna mjadala katika hilo. Kama unakataa kataa tu, lakini ni mali ya baba basi. Sasa si mali
Akisema wewe na kila kitu
ni mali ya baba. Kwani wewe unadhania ukiwa na mke ndio haya ndio mali ya baba, haya anamfanyaje? Wewe kwa akili yako unafikiri atamfanyaje?
Ana wivu yule.
Kuna baba mmoja alimwozesha kijana fulani hivi, alikuwa nyumbani kwake, akamwozesha mke. Haya, wakaondoka. Sasa siku akaja kutembea, mzee anaamka asubuhi anaenda msikitini, jamaa na mkeo huko ndani wamelala tu. Jamani, amkeni. Jamaa hawataki kuamka. Siku ya kwanza, siku ya pili, mzee akaona hapana. Siku moja asubuhi akachukua fimbo akaingia mle ndani akafunga mlango, wote akawachapa. Yaani mke pamoja na nani na mumewe. Alipouliza akasema wote ni mali yangu hao. Huyu si mkwe wangu huyu, na huyu si mtoto wangu. Wote ni wa kwangu mimi, ni watoto wangu. Kwa hiyo nina haki ya kuwachapa. Kwa hiyo mume akachezea kichapo na mke akachezea kichapo. Kwa nini amswali? Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema isipokuwa kwa aliyekuwa huru Muislamu, muttasifun bisifa ahadi al-asnafi, akiwa amesifika na moja al-asnafi katika zile aina athamania za watu wangapi?
Watu nane. Basi huyo anatakiwa kupatiwa zaka. Kalfakiri, kama vile fakiri, walmiskini, na maskini. Fakiri ni yule ambaye hapati cha kukidhi haja, ndio maskini. Yani hana uwezo wa kujikimu, ndio maskini, ndio fakiri. Lakini maskini ni yule ambaye anapata nusu ya haja yake. Yani mfano labda mtu anataka kununua shati na suruali, anapata pesa ya shati tu, suruali hapati. Au mtu atafuta buku akapata jero, huyo ni maskini. Umeelewana? Ama fakiri ni yule ambaye la yajidu shay'a, na ndio maana Waarabu wanasema alfaqiru la yu'ti, sio maskini, faqiru la yu'ti, yani fakiri hawezi kutoa kitu. Ukimwambia nipe unamuonea, kwa sababu hawezi kutoa kitu, kwa sababu hana. Ama maskini yeye ni yule ambaye kidogo ana kiji sehemu hivi, kama nikitafuta jero inawezekana nisipate, lakini nitapata 200, kala muhogo wangu mmoja, chai yangu mmoja, basi siku hiyo shekhe
Siku imepita hii.
Naam, siku imepita. Hakadha ya shekhe naishu, aliza kadhalika hakadha naishu ya shekhe. Haya ndio maisha ambayo tunaishi, si ndivyo? Muhogo mmoja basi, kama umepata na chai hujapata basi natawakkal ala Allah. Kwa hiyo kwa hali hiyo usiwe na kimbelembele cha kuoa.
Unafadhaika.
Umeelewana shekhe? Kwa sababu muhogo mmoja unashindwa kununua shekhe. Asema wa kaunuhu, na awe huyo mwenye kupewa zaka, ghaira hashimiyin wala mutalibi, asiwe ni Hashimi wala asiwe ni Mutalibi, asiwe ni Bani Hashim wala Bani Abdul Muttalib. Koo za mtume hizo, wao hawali zaka, sababu zaka ni uchafu.
Wakaunihi hiyo neno.
Wakaunihi, na kuwa kwake, ghaira hashimi, sio Hashimi, wala Mutalibi, wala sio Mutalibi, hao hawapewi zaka.
Kwa hiyo ile kauni tafsiri yake ni nini?
Na kuwa kwake, wa kaunihi, kana yakunu, kauni, kauni ni kuwa, wa kaunihi, na kuwa kwake, ghaira hashimi, sio nani?
Ni yule ambaye
Na kuwa kwake sio Hashimi wala Mutalibi, anapokea zaka. Akiwa ni Hashimi ni Mutalibi, hapokei nini? Zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoa tende katika kinywa cha Hasan, akamwambia sisi hatuli ausakhi nasi, sisi hatuli uchafu wa watu. Sisi hatuli nini? Hao watakula hao, sio sisi.
katika mada kuipokea naona kama dharau, ila kweli watu wanamjua.
Ukaliwa maneno wakati hadithi imekuja hivyo. Tunasema la nakula usakha nasi, sisi hatuli uchafu wa watu. Kwani kuna tatizo?
Ila wewe bana usiende kusema kwa wenu huko, utapiga makofi.
Uhalisia ulivyo, mtu anapotoa nini sadaka sajitoharisha, ndivyo? Haya tumewekewa sisi kwa sisi, lakini si mtume. Daraja ya mtume ni kubwa. Allah amemfadhilisha mtume kuliko wengine, si ndivyo? Hata wale kwenye Qur'an anasema waja'ala ba'dakum fawqa ba'dhin liyatakhidha ba'dhuhum ba'dan wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah asema sisi nahnu qasamna bainahum, sisi ndio ambao tumegawanya maisha yao fil hayati dunia, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin, na hawa tukawafanya wako juu kuliko hawa. Allah ametaka hivyo tu. Kisha akasema wa rahmatu rabbika khairu, lakini rehma ya Mola wako ni bora zaidi.
Kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo katika sisi wenyewe tu tunazidiana. Kweli si kweli? Ni kweli. Rasulullah ni bora zaidi. Mtume nafasi yake hali sadaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wenye mali katika mali zao kuna haki maalum ipo pale. Kila mwenye mali ajue kabisa katika mali yake kuna haki maalum. Haki hiyo lisaili wal mahrum, kwenye ule anayeomba na ule aliyenyimwa ambaye hana maisha. Kwa hiyo haki hiyo ipo katika mali za matajiri, wanatakiwa kuwapatia mafukara. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yamedhaminiwa na nani? Na Allah mwenyewe. Na ndio maana Mtume alikuwa hana kazi, lakini alikuwa anaishi. Anaishije? Alikuwa anaishi. Ila wewe maisha yako lazima upewe huku na watu, na Allah amejalia hivyo. Na mwingine unafanya kazi, yani wewe unafanya kazi kumfanyia mwingine, halafu yule ndo anakulipa wewe, si ndivyo? Ndio maisha Allah amejalia hivyo. Sasa mtu leo akikupa sadaka, yeye amesafisha nini? Nafsi yake, si ndivyo? Ameondosha uchafu, amekupa wewe. Na ndio maana Mtume akasema waliyadul ulya khairun minal yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko ule mkono wa chini. Hadithi zipo. Na ndio maana Mtume alisema kwamba hata ile kuombaomba utakuja mtu siku ya kiyama hana nini? Hana nyama za uso. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haya masala wao yeye na ahlu baiti wake ilikuwa hawali nini? Kwa sababu ni uchafu wa watu, na Mtume ali uchafu. Unaona? Mtume ali nini? Hali uchafu.
Sasa mimi kwa mujibu wa hadithi nilizosoma Sheikh, nilichokielewa uchafu ni kule mtu kukupa kwa kutakasa nia yake kutegemea malipo kwa Allah.
Naam. Yeye anakupa wewe, anatafuta ujira kwa Allah.
Asimame kuja
Basi kwa hiyo ana mtu akikupa sadaka wewe, yeye amejitoharisha. Yeye amejitoharisha. Kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Hakimu ibn Hizam. Huyo sahaba alipomsikia Mtume anasema aliyadul ulya khairun min alyadi sufla, tangu siku hiyo mpaka Mtume anakufa, akaja Abu Bakari mpaka anakufa, akaja Umari mpaka anakufa, huyo sahaba hakuwahi kupokea kitu kutoka kwa mtu. Na hata ilikuwa akiwa na haki ya kupatiwa kama ni katika zaka na nini, Umar ilikuwa anamwambia chukua, jamaa sema hapana, Mtume alisema aliyadul ulya khairun min alyadi, mpaka anakufa. Mpaka Umar akawa anakwenda kwa watu anasema jamani, huyu nampa haki yake, anakataa. Anasema a, Mtume alisema aliyadul ulya khairun min alyadi sufla. Kwa hiyo Mtume yeye na ahlu baiti wao hawali. Utaona ya maneno kama vile mazito, lakini wewe toa pesa hapa kama kuna mtu atakataa hapa. Yupo? Hakuna. Lakini Mtume alikuwa na kanaa. Ndio maana Mtume alikuwa anasema Mtume anatoa haogopi maskini. Mtume kuna siku aligawa mali mpaka zikamalizika, watu wakachukua mpaka kikoo, yani kile kilemba. Mtume akasema nipeni kilemba changu. Akamwambia ningekuwa na mali nyingine ningewapa, siogopi maskini mimi.
ila kilemba rudisheni.
Kilemba changu naombeni mnipe kwa sababu hicho ni changu. Sasa akapewa. Lakini je, mimi na wewe hata kama tukiambia tunaweza kukataa hiyo pesa?
Sasa hivi inabidi tuwe kama huyo swahaba.
Ni mpokee, lazima mpokee. Upokee utakula wapi? Yaani ugome, mimi sitaki kupokea hewa, unataka uishije?
Yaani hata hiyo kwenye sadaka hiyo akikupa hivi sasa, wewe kwako ni bora wewe kwako.
Hapo ndo kashajalia hilo.
Ndio halisia. Kwani hata leo mtu anayetoa sadaka si ndio bora? Si ndivyo?
Kwa hiyo ukiacha kupokea ni kwamba unahesabiwa kwenye
Ukikataa sawa, yani utakuwa umefanya nini?
Umejizuia ile wanasema la afafu ghina nafsi ile, sawa tu, haina tatizo, lakini utaweza aje mtu shekhe, na milioni 10 hizi hapa, sawa shekhe, unaweza?
Mimi naona kama anachelewa huyu.
Wala maula lahum, wala mtumwa wao pia. Mtumwa katika Abdul Muttalib na Bani Hashim pia hapewi zaka.